100 wa eneo la Naramam, kaunti ndogo ya Kipkomo, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya kunufaika na mradi wa nyuki. Mradi huu ulizinduliwa na kundi la wahisani na unatarajiwa kuwakwamua vijana na akina mama vijana katika jinamizi la ugemaji wa pombe haramu.
Tukiuza hii asali unapata hata nyumbani saa hii kwa upande wa uchumi imetusaidia. Mende tumeelimika, hata kama ulikuwa hauna na wanyama kidogo, tumenunua kama kuku, hata mbuzi umepata kununua, imetunua kabisa kwa kimaisha.
Miradi ya mizinga kweli itaweza kusaidia wakaaji, kwa sababu tutaweza pata mapato. Mwenye amepata mizinga ataweza pata, akienda kwa harvest anapata mapato.
Mmoja wao ya mkakati ya kuona ya kwamba tumepigana na maneno ya pombe ambayo tumeanzisha na directive ya serikali ni kwamba wakazi wa hapa baada ya kuona ya kwamba pombe haina faida yeyote, wakaamua waungane kama vikundi, wakatengeneza maendeleo ya nyuki mizinga ndio imeletwa na italeta maendeleo na mabadiliko kubwa sana katika area hii.
Watu wamejua maana ya kuacha pombe na wameona mbele, ndio unaona sasa NGOs wameingilia ndani. Kwa hivyo tunaona hii area itaendelea kabisa.
Kwingineko, serikali ya Kenya kupitia